Twenze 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 shambani, sijui nini nini tukadananana. Ladies and gentlemen, mimi ni Masanja Mkandamizaji na ninamshukuru Mungu sana kupata nafasi ya kuzungumza na wewe leo. Nipo hapa kukupa habari njema. Wengi wa watu wamekuwa wakiniuliza Masanja, wamekuwa wakijishughulisha na habari za kilimo. Si tunatamani kufanya kilimo, tunafanyaje? Tukitaka kujua kilimo tunafanyaje? Nisikilize nikwambie. Ninachojua ni hiki. Wengi mnatamani kufanya kilimo, lakini bahati mbaya sana mnakutana na walimu ambao wanawaambia vitu ndivyo sivyo, wanakusimulia kuhusu kilimo kimjini mjini tu hivi, na vitu hivyo vimekuwa vikiwagharimu na haviwapi nafasi ya kufanya biashara hiyo nzuri ya kilimo. Niko hapa kukupa mchongo wa kilimo. Kama ambavyo unajua mimi ni mzee wa mchongo wa kilimo. So idea ni hii hapa. Nimekuandalia tour ya kukupeleka shambani. Tour hii itakufanya ujifunze vitu kadhaa. Cha kwanza, utaweza kwenda kujionea ni namna gani watu wanalima hayo mashamba. Hayo mashamba yanapatikanaje? Nani ni muhusika wa utoaji wa hayo mashamba? That's number one. Number two, utaweza kujua mchakato wa ufanyaji kazi kwenye hayo mashamba. Hizo mashine unasikia za kulimia, sijui za kuvurugia, zinapatikanaje patikanaje? Mambo ya mbegu yanapatikanaje? Watu wa kufanya kazi wanapatikanaje? Lakini on top of that, utaweza kujua pia sehemu nyingine ya kwamba tukishalima huo mpunga tunauuzaje? Kuna mtu mwingine hataki kulima, anataka kuwa mfanyabiashara wa mchele. Unauzaje mchele? Uko hapa mjini unataka kufanya biashara ya mchele. Umekaa hapa mjini unachukua mchele hapa hapa town unauza hapa hapa town unapata faida ndogo. So this time around nataka ukaone sehemu ambako utaweza kununua mpunga, halafu baada ya kununua mpunga nitakuonyesha sehemu ambapo wanaupeleka kuukoboa ufanyike kuwa mchele, ujue gharama zake zikoje. Lakini nitakukutanisha na madalali wanaopokea magari haya makubwa ya kuja kuchukulia mchele kijijini, ujue gharama zikoje. Nitakutanisha na watu wa ushuru, ujue ushuru ukoje. Nitakutanisha na watu wa store, wewe ambaye unataka kulima na uweke mzigo wako store, then baada ya msimu bei kupanda uuze. Nitakukutanisha na watu wa store, uwaulize gharama zikoje za kuweka store, ili unapofanya hii biashara usifanye ukaweka mkono kwenye shavu ukalia, kumbe hujapata mwalimu sahihi. Mimi sitaki nikufanyie kama motivation speaker, nikae hapa town nikwambie ukitaka kulima chukua 100,000 weka hapa, unachukua mbegu zako unaweka. Mimi nataka nikupeleke wewe eneo la tukio. Sasa nimepanga tour ya kwenda shambani ambayo tutaifanya siku ya tarehe 3 mwezi wa 3. Kwa hiyo itakuwa ni tour ya siku 4, tarehe 3, tarehe 4, tarehe 5 na tarehe 6 tutakuwa tunarejea mjini. Na nimetamani watu wote ambao mpo serious kweli mnataka kulima au kufanya biashara ya mazao tuambatane kwenye tour hii. Tour hii ili kwenda na kurudi ina gharimu. Gharama ya kwenda na kurudi kama nauli, lakini malazi na chakula tumeipackage kwenda kuwa 250,000 kila mtu mmoja. Kwa hiyo wewe ambaye unataka kwenda kwenye tour hii ya kibiashara, tour hii ya mchongo wa kilimo, basi nafasi ndiyo hii hapa. Tafuta 250,000, tuwasiliane, tutakuweka kwenye listi ili tarehe 3 tuanze safari hapa kuelekea mkoa wa Mbeya ambapo tutakuwa huko kwa siku 4 na siku ya tarehe 6 tutakuwa tunarejea hapa mjini. Kwa hiyo tarehe 3, 4, 5, 6 tutarejea. Jipange, usipitwe na tour hii, hakika hutajuta. Ujionee mashamba yalivyo kama hivi ambavyo unaona. Ukiangalia kwenye picha ambazo zinapita nyuma yangu unaona mashamba vile yalivyo. Ukiangalia nyuma yangu unaona pia wafanyakazi ambao huwaga tunawapata kwa ajili ya kufanya kazi kwenye hayo mashamba. Unasikia mtu anapanda eka 50 kwa siku moja, anapandaje? Kuna watu wengi wa kutosha kama ambavyo unaona kwenye hizi clip. Lakini tukienda shambani hizo mashine zinafanyaje kazi kama hivi ambavyo unaona. Kwa hiyo nataka ukashuhudie vitu, uwaulize watu maswali we mwenyewe, alafu ukijiridhisha ndio uanze hiyo biashara. Ninajua ninazungumza na watu ambao mngetamani vijana wenu, marafiki zenu, ndugu zenu wafanye biashara hii ya kilimo. Unaweza kuamua kumsafirisha kijana wako au msaidizi wako tukaenda naye akajionea, ili arudi na clear picture ya vile ambavyo kazi inafanyika shambani. Mchongo huu wa kilimo ninakuletea, na mimi nitaambatana na wewe kwenye hiyo tour mguu kwa mguu kwa siku hizo zote 4 mkoani Mbeya, kukuonyesha hayo maeneo ambayo watu wanapata hela huko. Unajishughulisha na vitu vingi ambavyo havikupi hela, mwisho wa siku mnabaki mnalaumiana hapa. Twende ukaone fursa zilizoko shambani. Shambani kuna fursa. Njoo nikupe mchongo wa kilimo. Safari hiyo gharama yake itakuwa ni 250,000. Utaandaa 250,000, Utanipigia simu, utakuja ofisini, tutakutana, nitakuweka kwenye list ya watu nitakaoambatana nao tarehe 3 mpaka 6 ya mwezi wa 3, na namba yangu ya simu ni 0756 444 000. Narudia tena, nambari yangu ya simu ni 0756 444 000. Angalizo, usitume hela kwenye hiyo namba. Njoo wasiliana na mimi kwenye hiyo namba, tukutane, tuongee, nikupe utaratibu wa kufanya. Mtaibiwa. Haleluya, usiibiwe. Tuma message, nipigie simu, tuwasiliane, tuonane face to face. Usiseme umeongea na mimi kwenye video calls. Face to face. Tukutane ofisini, nikuhabarishe kuhusu hiyo tour. Andaa pesa yako, ikifika hiyo tarehe tunainuka tunaenda. Hiyo fedha itagharimia usafiri wa kwenda na kurudi, malazi na chakula. Mungu wa mbinguni akubariki. Tukutane tarehe 3, 4, 5 na 6 ya mwezi wa 3 kwenye mchongo wa kilimo. Nataka nikuhakikishie mwanangu, 2023 ni mwaka wa utajiri. Huu ni mwaka wa kupiga kazi wanangu. Twendeni shambani, kuna mchongo babu kubwa kwa ajili yako. Acha kuhangaika mjini. Kila mtu atafungua duka la nguo, tutaweza? Waacheni wakina Robiwani na Vunja Bei wauze nguo, sisi twendeni tukalime wanangu. Hatari sana. Tukutaneni tarehe 3, 4, 5, 6 kwenye mchongo wa kilimo Mbeya Tour. Ladies and gentlemen, I can't wait to see you there. Itakuwa babu kubwa. It's funny, it's adventure na itakuwa super. You know what I'm talking about. Twendeni shambani mwanangu. Usicomplicate vitu, tukutane tuongee. Basi nikisema hivi tayari umeshanunua mibuti ya kufika humu. Sijui overall, sijui gani, unajua mambo ya shambani makofia makubwa. Achana na hayo biashara. Wewe jipange tu, nitakupa mchongo. Tunaenda tu hata na sneakers kama hivi, unagonga visendos kama hivi, unaona? Unagonga tu visendos mwanangu. Unaweza ukagonga visendos kama hivi fresh nini nini. Unaenda shambani nini kila saa. Ukifika pale unapiga pens nini na ujiandae kwamba tukifika huko shambani kuna kazi tutajaribisha kufanya. Ili ulime pia lazima uwe na idea za hizo kazi. Kwa hiyo pia nitakupa nafasi ya kujaribisha, sio? Si unajua mimi nina mashamba huko kama yote. Twenzetu.